Hello guys, saseni. Welcome to my channel. I'm Nelly Afune. If you are watching and you have not subscribed to this channel, tafadhali subscribe ndio twende pamoja. So the current situation now at Senior Dave TV ni Mungu, ni kumwombea Mungu, kwa sababu kuna hii kesi ambayo amekuwa akifuatilia, kesi ya OCS. OCS ambaye alikuwa na urafiki na Grace ambaye alikuwa msichana ametoka Dubai, na OCS alikuwa anapanga ku eliminate maisha yake, na still alikuwa amechukua mtoto wake, hatujui aliua ama hatujui aliuza, kwa sababu alisema yeye ako after money, na huyu Grace alikuwa anamtumia pesa zake zote zenye amefanyia kazi almost 2 million. Na huyo ofisa OCS alisema amejenga marentals milango, alisema milango 10 or 12 hapo, it's 10 or 12. So amejenga marentals, amenunua shamba, amejijenga. In fact, unaona huyu msichana pesa zake zote alikuwa anatuma huko, na huyu msichana alikuwa na mtoto. Imagine una believe kwa mtu wa online, una trust mtu wa online tu. Walipatana tu online Facebook tu na wakapendana, na ikafika point hadi huyu demu akachukua mtoto wake akapea huyo OCS akae naye. Sometimes nafaa tufikirie, kwa sababu mtu ni OCS na ni mwanaume, yeye anaenda kazi, hana time ya kaa na mtoto, Na wewe ukiangalia huyo mtu kirika tu, naona huyu mtu ako na familia. Itakuwaje bibi yake ataruhusu akae na mtoto mwingine mwenye hajui? So huyu mtoto alipelekwa kwa huyu OCS na OCS akakaa na yeye, na ikafika point that huyu Grace ako Dubai na anataka kuongea na mtoto wake. OCS alikuwa anamchallenge tu, mtoto wako tu sijui nini. So Grace yeye alikuwa anatuma pesa kwa mtoto, anatuma pesa kwa mtoto mwenye hayuko. But sometimes I think ni vitu zina confuse tu watu, wamejiingiza kwa vitu zingine za confuse mind zetu, za kutrap tu mtu akili, eh? Wakipata tu akili yako hivi nda wanachukua kila kitu yenye iko kwako. So hii kesi Senior Dave amekuwa akifuatilia, amefuatilia hadi akapata na wale magaidi wenye walikidnap huyu Grace. So Freddy na Senior Dave wamefuatilia hiyo kesi sana, wakashikako some criminals, na walikuwa wakati walikuwa wanaenda kushika ule criminal ambaye alikuwa ako na Grace, walikuwa wameacha huyu, na hao macriminals ni mandugu. So huyu mmoja alikuwa amewekwa kwa gari, wamemlokia kwa gari na wakachukua demu fulani, wakatafuta demu aende aseduce huyu ndugu ya criminal ndio wamshike. Katika ile harakati wakishika huyu ndugu ya huyu criminal mwenye amewekwa kwa gari, vile walimaliza wako wanataka kuenda kusaa kuweka huyu criminal kwa gari mwenye wameshika. Devu anaona gari yake inapita na anashangaa imetokaje, na kumbe huyo criminal mwenye walifungia ndani yeye ndiye ameenda na gari. So katika ile harakati confusion ikakuja hapo mahali, kila mtu ako kwa simu, DCI Fred ako kwa simu, Senior Dave ana panic ako kwa simu, anatafuta vile hiyo gari anaweza ilock isiende, eh? Anatafuta vile truck yake iko ya gari itafanya wapate hiyo gari, yani ako confused. DCI Fred anachanganyikiwa apeleke huyu jela, police station afanye, yani confusion ni vitu pale pale. So na Senior Dave akaona gari yake inapita, akajaribu kufuata but it was in a high speed.
And I think Senior Dave ulisahau huyo criminal vile mlishika aliwaambia yeye alikuwa tu driver. So hiyo akili tena haikukuja. You are leaving a driver in your phone. You are locking a driver in your car who is a criminal. Anajua anything kuhusu gari yani. So walifuatilia, bado wanafuatilia. Ilibidi watumie pikipiki yake yenye aliwahi kuwa nayo. Ilibidi wa call Champe alete pikipiki waitumie kwenda kufanya investigation ya hiyo penye hiyo gari iko. Juu truck ilikuwa inasema iko in a high speed. Hiyo gari mwenye criminal mtu mwenye anaendesha anaipeleka mbio. Na unajua hiyo gari is everything. Unajua hiyo gari na saa hii penye Senior Dave amefika inahitaji tu gari, pikipiki hapana. Kazi yenye anafanya inahitaji gari, ukuwe na gari. Pikipiki is now is stressful for now. Pikipiki is stressful for now. Very stressful. Kwa sababu utapata mtu alikidnap watoto and you want to save the life of those children. Watakaje kwa pikipiki? Na labda ni watu tano, watoto tano, watoto sita. Watamanage kaje kwa pikipiki? You see, it's stressful. Tuseme wameenda mission mahali, labda njia hiyo njia ni mbaya, haihitaji pikipiki, labda gari inaweza manage kupita hiyo njia. You see? Very stressful. Tunaomba Mungu, Mungu utusikie. Senior Dave apate gari yake kwa jina la Yesu. Hao macriminals wenye walitoroka, huyo mwenye alitoroka, mmesikia anajigamba vile atawamaliza. But God who is in heaven, wao ndio wataisha. Senior Dave and DCI Fred, we cover you with the blood of Jesus. Hakuna kitu itawatendekea. Hakuna. Mtapata gari and you will become victorious. Maadui zenu wote wataibika. No weapon formed against you shall prosper. Sisi tunaamini Mungu. Hatuwezi jilinganisha na watu ambao wanaua watu. Hatuwezi jilinganisha na watu ambao wanakidnap watu wakiwatesa, wakichukua mali zao. We are people of God. Hakuna chochote kitawatendekea kwa jina la Yesu. We are praying as your fans. You will get that car. Hata ukipata kama iko kwa situation mzuri, but ikuwe tu kwa ile situation yenye unaweza rekebisha kitu moja, mbili, tatu na ikuwe sawa. We are praying. Bora ikuwe safe. Isikuwe imechomwa. Wacha hiyo gari ikuwe safe. Umehema hema kidogo vile pikipiki iliisha mafuta. DCI Fred amekimbiza kidogo lakini it's fine. Hiyo ni maisha. Life should have challenges ndio ijifunze kitu. Ni funzo tu ulikuwa unapata. Life should have challenges. Face challenges to become victorious. It means wewe saa hii si viwango vyako zinazidi kuenda juu. Sahi you are going, sahi umefikisha 300 subscribers. 300,000. 300,000. By next year utakuwa kwa 1 million. Because you are doing a great, great work. Your work is great. Your videos are a reality. Wewe si mtu wa kufanya scripts. Wewe si mtu wa kufanya ati unaigiza.
No, you are assisting people. You are a Samaritan. You are God sent to assist people. And Mungu akituma usaidie watu, hakuna lolote litakudhuru. Hata maadui wakutafute kwa njia gani, hawatakupata. Damu ya Yesu ikufunike. Wewe Senior Dave, DCI Fred na timu yako yote, and also your office, I cover you with the blood of Jesus. Nothing shall happen to you. Nothing shall happen to your life. Wale wanajigamba watawatoa, wao ndio watatoleka, tolewa. Wale wanajigamba watawaua, wao ndio wataenda kuuliwa kwa jina la Yesu. I'm hoping everything shall be fine. Kuna kesi zingine mbili umedeal nazo zimekuwa tough. Things ukimaliza hii, things are going to zina get kwa kingine. Unamaliza hii, after this another case, after this case another case. Things are flowing and random, very hard. Kesi zingine noma sana, but hope Mungu atakusaidia udeal nazo, utadeal nazo kwa jina la Yesu. Na yote maadui wanapanga kwa maisha yako hayatatendeka. Damu ya Yesu inatosha. Wao ndio wataibika. You are doing great work. Naomba tu Mungu gari yako ipatikane, kwa sababu kazi yako na gari, gari imekusaidianga, imekuanga easy. Hata ukiweka kwa gari mafuta ya 10,000, 12,000, hiyo sio shida kuliko vile unahangaika na pikipiki inakupa stress, unahema, unaona. Hata kama gari ilikuwa inakunywa mafuta mingi, ni heri kuliko pikipiki. Ni heri kuliko pikipiki. So wacha tuombe tu Mungu, hii maneno itakuwa sawa na kila kitu pia itakuwa sawa. And we enjoy watching your episodes. Let God protect you and your team. Na hata Mungu alijaribu kusave maisha yako kwa sababu vile ulikuwa unasimamisha hiyo gari na ungepata pikipiki at that point na uende ufuate hiyo gari, haujui nini ingetendeka mbele. So kila kitu inakuja na sababu. Labda wewe ungetangulia kufuata hiyo gari kama Freddy bado uko na huyu criminal mwingine huko nyuma, na wewe utangulie na uende upatane na hiyo gari, haujui huyo mtu angekufanyia nini. So vitu zingine zitatendeka na sababu. Don't give up, DCI Freddy and Senior Dave. Don't give up. You are doing a good job. God is with you. Mungu atawatetea na gari itapatikana salama.